Urusi na Marekani zimekubaliana kusitisha mapigano, hatua itakayokuwa rasmi usiku wa manane Jumamosi Februari 27. Licha ya matumaini hayo mapya, masuala muhimu bado yanaendelea kuhusiana na maelezo ya hatua hiyo ya kusitisha mapigano. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza kwamba hatua hiyo ya kusitisha mapigano haihusiani na makundi ya kigaidi kama Dola la Kiislamu ama Al-Nusra Front. Umoja wa Mataifa umezitaka pande zote kukubali hatua hiyo ya kusitisha mapigano. Serikali ya Syria na upinzani wanatakiwa hadi Ijumaa kukubali makubaliano hayo, huku taarifa zikisema Rais Assad amekubali usimamishaji mapigano. Wakati huo huo, kundi kuu la upinzani nchini Syria limesema linakubaliana na hatua ya kusitisha mapigano kwa muda nchini humo iwapo madai ya kundi hilo yatakubaliwa. Kamati kuu ya majadiliano imesema katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano nchini Saudi Arabia jana kwamba imekubaliana na juhudi za kimataifa kusitisha uhasama nchini Syria. Wakati hayo yakijiri, Rais wa Syria Bashar al-Assad ametangaza kwamba uchaguzi wa bunge nchini humo utafanyika Aprili 13.